Yesu asifiwe, watazamaji wa Temboni Lutheran TV. Ni asubuhi nyingine ya siku ya Ijumaa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake. Amekuwa pamoja na sisi tangu ile siku ya Jumatatu mpaka kufikia siku ya leo. Ni ibada ya Morning Glory kutoka hapo ushirika wa Temboni. Kipekee kabisa nipende kukukaribisha ambao ulikuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza wiki hii. Lakini kipekee kabisa tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa pamoja na sisi ndani ya wiki hii, Mwinjilisti Josephine Mariki ambaye amekuwa na sisi tangu ile siku ya Jumatatu na amekuwa akiendelea kufundisha somo linalosema kuomba Mungu akukutanishe na watu sahihi watakao kuwezesha katika maisha yako. Naamini kabisa somo hili limefanyika baraka kwako, na siku ya leo pia tutakuwa na maombi mara baada ya ufundishaji kidogo atakaofundisha mahali hapa. Nipende kukukaribisha tena asubuhi ya leo kuweza kukamilisha siku zetu zile tano ambazo tunakuwa na ibada ya Morning Glory hapo ushirika wa Temboni kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 asubuhi. Mungu akubariki na nikutakia utazamaji mwema na ufuatiliaji mzuri wa ibada hii kutoka hapo ushirika wa Temboni asubuhi ya leo. Ikawe ni ibada ya baraka kwako mahali popote pale ulipo duniani. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele za Mungu wote kumwadhimisha Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametutendea wiki hii nzima hata tukafika leo siku ya Ijumaa. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kukuadhimisha na kukutukuza Bwana. Sio kwamba tunastahili sisi kuwepo mpaka siku ya leo Bwana. Tumekuona katika siku ya Jumatatu, tumekuona katika siku ya Jumanne, tumekuona katika siku ya maombi na maombezi siku ile ya Jumatano e Bwana. Tumekuona jana siku ya Alhamisi na leo siku ya Ijumaa ambayo watu wengi wanasema ni siku ya Friday e Bwana. Ukatufurahishe Mungu wetu, tukapokee majibu ya yale tuliyokuomba. Heshima na utukufu na adhama ni vya kwako. Tunakushukuru kwa ajili ya uhai, tunakushukuru kwa ajili ya uzima, tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya ulinzi uliofanya katika maisha yetu na katika watoto wetu e Bwana. Heshima na utukufu, heshima na adhama vina Mungu wetu e Bwana. Tunakushukuru hata kwa ajili Mungu ya kila msharika ambaye Baba alihudhuria mahali hapa na wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya mtandao e Bwana, umetuhudumia kwa jinsi ambavyo imekupendeza e Bwana. Sifa na utukufu ni vya kwako Bwana. Tunakutukuza, tunakuinua, tunasema wewe ni Mungu mwenye enzi, tunasema wewe ni Mungu mfalme wa wafalme. Tunainua ukuu wako, tunatangaza fadhili zako na rehema zako. Asante kwa kutufundisha, asante kwa kutupenda, asante kwa kutusikia e Bwana. Zaburi ya 40 inasema umesikia kilio chetu na kuinama na kutusikia e Bwana, umeimarisha na hatua zetu e Bwana. Asante kwa ajili ya maombi tuliomba e Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayejibu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia. Asante kwa kuwa Mungu umesema kwamba utatupelekea msaada kutoka patakatifu pako e Bwana. Ni maombi yangu e Bwana, kila aliyefika mahali hapa na wale wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao, usimpite hata mmoja. Inua watu sahihi katika maisha yetu e Bwana. Inua nyakati sahihi, majira sahihi na wakati ambao Bwana imekupendeza. Inua na vitu sahihi ambavyo tunavihitaji kwa wakati huu kwenye mwezi huu wa 7. Na leo Mungu ni tarehe 12, tarehe ambayo imebeba jambo la kiroho katika ulimwengu wa roho. Kipekee Mungu tunakushukuru kwa ajili ya vyombo hivi vya muziki na hizi maiki e Bwana. Una uwezo wa kuzitengeneza Baba. Ingilia kati Mungu wetu, ili wewe uabudiwe katika roho na kweli. Shetani aliyevikamata vyombo tunakupiga kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, shambulia eneo lolote ambalo shetani amelikamata kwa ajili ya hivi vyombo, kwa ajili ya maiki, kwa ajili ya sistimu yote ya umeme inayopeleka sistimu kwenye hivi vyombo. Kataa hizo roho. Saa nyingine ni roho za malipizi, ili watoto wa Mungu wasifikiwe na kile. Kataa, haribu, teketeza asubuhi ya leo. Omba muombaji, omba, mwambie Mungu ninakataa, mwambie Mungu tunakataa, mwambie Mungu inua njia mahali ambapo hamna njia, hivi vyombo vikatengamae tena kwa jina la Yesu. Sema na ardhi, sema na anga, sema na mbingu, ongea, usinyamaze, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani mahali popote Ulipopata nafasi ya kukamata hivi vyombo, tunakupiga, tunakuharibu, tunakuteketeza kwa damu ya Yesu. Achia vyombo hivi, achia maiki, achia sistimu yote ya tehama kwa damu ya Yesu. Achia kinanda, achia mixer, achia kila kitu ulichokikamata, tunakupiga. Tumepewa mamlaka ya kupiga, tumepewa mamlaka ya kuharibu. Piga, piga, waachie, piga kwa damu ya Yesu. Hawana mamlaka ya kulipiza kisasi mahali hapa, kwenye hii mbingu, kwenye hii ardhi. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunaita damu ya Yesu kwenye vyombo. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kataa roho za uharibifu, kataa roho za uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema. Unasikia maombi ye Bwana, unasikia na dua zetu ye Bwana. Hujatukataa kusikia sauti yetu. Biblia inasema katika Isaya 59, mkono wako haujapungua hata usiweze kuokoa, na sikio lako sio zito hata usisikie. Bwana, sikia na kuokoa, sikia na kutusaidia, sikia na kutuhudumia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninakuomba hata kwa ajili ya somo hili fupi ambalo tutamalizia, tuingie ombi. Acha Roho Mtakatifu atuhudumie kwa jinsi apendavyo yeye Bwana. Leo ni siku ya fainali na tunakusihi Mungu wetu, tege sikio lako kutusikia katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru na kuamini. Na mtu mmoja aliamshwa mwenye nguvu, ampigie Mungu makofi mengi mengi kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako, naomba tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mashujaa wa imani, Bwana apewe sifa. Washindi, Bwana apewe sifa. Wasafiri wa kwenda mbinguni, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naamini tunaendelea vizuri. Amen. Asante Mungu, hata hii maiki sasa hivi iko vizuri kidogo. Si mnaisikia eh? Si mnaisikia? Haleluya. Haleluya, haleluya. Tumeanza Jumatatu kuomba kichwa kinachosema omba Mungu akukutanishe na watu sahihi atakaowatumia kukusaidia katika kufikia kusudi lako au kukuvusha katika mipango yako. Tukapita katika maeneo mbalimbali, tukasimama katika ule mstari wetu, na leo ni kwamba tunamalizia na kujumlisha katika somo hili. Utaendelea kulitendea kazi nyumbani ili mpaka Mungu akuinulie wale watu na vile vitu na majira sahihi katika maisha yetu. Tukaona habari za yule mtu aliyekaa katika birika la Bethzatha, alikuwa hana mtu mpaka Yesu alipokuja akamsaidia. Tukaona Mungu anaweza hata akainua vitu ambavyo sio watu kukusaidia. Tukaona kunguru aliyemlisha Elia mtumishi wa Mungu. Lakini tukaona kwamba katikati ya maadui Mungu anaweza akakuinulia watu sahihi. Tukaona akina Petro alipofungwa, Gamalieli alisema jiepusheni na watu hawa. Nikakwambia hata katikati ya maadui Mungu anaweza akakuinulia huko mtu wa kukuambia. Na jana tulipita katika watu ambao walikuwa na watu sahihi katika Biblia. Tukaona Yesu alikuwa na wanafunzi 12, na ndani ya wale wanafunzi 12 alikuwa na wale watatu, na katika wale watatu alikuwa na yule mmoja aliyekuwa anaegemea kifuani mwake. Lakini tukaona mtu sahihi waliopendana kati ya Daudi na Yonathani, na hata Sauli alipokuwa anataka kumuua Daudi, Yonathani alimpa hii siri na akamficha. Lakini pia tukaona Haruni na Musa na Huri. Musa alipokuwa anaenda vitani akainua mikono, Waisraeli walishinda. Akishusha mikono, Waisraeli wanashindwa. Kwa hiyo Huri na Haruni wakatafuta mawe wakaweka kwenye mikono ya Musa na wakamshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hebu tusome habari za mtu mmoja katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, mlango ule wa pili, Wafalme wa Pili mlango ule wa pili, tuanze ule mstari wa kwanza. Anasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya Alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Beteli. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Beteli. Basi wana wa manabii waliokuwapo Beteli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa bwana wako atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwa Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa bwana wako atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea wote mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni marafiki. Eliya alikuwa ni nabii na Elisha alikuwa ni mtumishi wake, lakini tunaona walikuwa wanapendana, walikuwa wanatembea pamoja. Na wakati ambapo Mungu anataka kumchukua Eliya mbinguni, Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa, Mungu amenituma niende Beteli. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ameshamjulisha Elisha kwamba Eliya ataondoka, atakuacha, hatakuwa bwana wako tena. Walipofika Beteli, wana wa manabii wakamwambia Eliya, unajua Mungu anamuondoa bwana wako leo, hatakuwa mkubwa wako tena. Akamwambia, najua, nyamazeni. Na hapa nikajifunza hapo kitu. Kuna wakati mwingine tukijua jambo usiliseme mpaka wakati sahihi, mpaka majira sahihi. Elisha angeweza kusema ndio, unaniambia kaa hapa kwa sababu unaona wakati Eliya anamwambia Elisha kaa hapa, lengo lake alikuwa anamtoroka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda huko Beteli, akakuchukuliwa huko huko na gari la moto amwache Elisha. Lakini Elisha aling'ang'ana naye. Ukiendelea kusoma, ukipata muda wako nyumbani, mpaka namwambia sasa, omba lolote kwangu kabla mimi sijaondolewa. Ikabidi hapo amwambie, akamwambia naomba upako mara mbili. Kwa hiyo ni watu sahihi waliopendana, na hata alipoondoka akamwachia upako, maana alimwambia ukiniona ninapoondoka, hicho ulichoomba utakipata. Na gari lile la moto lilipokuja, Elisha alichofanya, alikamata nguo ya Eliya akamwachia upako. Bwana Yesu asifiwe. Kamata pindo la Yesu, kamata uweza wa Yesu, kamata jina la Yesu mpaka likuvushe hapo ulipo katika jina la Yesu. Aliporudi akafikiria, wakati walipokuwa wanaenda, alimuona rafiki yake akichukua ile joho akagonga yale maji, ule mto ukagawanyika akapita. Aliporudi akiwa amebeba lile joho sahihi lenye upako la Eliya, akafika kwenye yale maji. Biblia inasema wana wa manabii walikuwa ng'ambo wakiangalia atafanya nini. Alipofika pale akainua lile joho, kwa sababu alikuwa anajua ni joho sahihi lilotoka kwa mtumishi wake. Akasema, ewe Mungu wa Eliya uko wapi? Maji akatawanyika akapita. Na wana wa manabii wakamwendea wakamwambia, sasa wewe utakuwa mtumishi wetu. Nilikochokuwa nataka kutafuta hapo nini? Hao walikuwa ni marafiki sahihi, wote wanaitwa ni manabii, na walifanya mambo makubwa sana katika Israeli. Sijui kama wewe mpaka tulivyoanza Jumatatu mpaka leo umeshaona mtu ambaye unavutiwa naye rohoni kwamba huyu ni mtu sahihi wangu wa kumshirikisha jambo langu. Twende katika Luka mlango ule wa kwanza. Luka mlango wa kwanza tutasoma mstari wa 39 mpaka 43. Tunasoma Luka 1:39 mpaka 43.
Neno la Mungu linasema hivi: basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, nao mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka kusema hapo? Ukisoma pale anasema basi Mariamu akaondoka siku hiyo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka, kwa haraka. Nini nachotaka kukuambia? Wakati malaika anamwendea Mariamu, anamwambia utachukua mimba, salamu wewe uliyepewa neema, utachukua mimba na utazaa mtoto, na jina lake ataitwa Mtakatifu aliyeko juu, atakayekuja kuwaokoa wanadamu na shida zao. Mariamu alimuuliza malaika swali, litakuwaje neno hili na mimi sijui mume? Akamwambia Roho Mtakatifu atafanyaje? Atakujilia, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa Mtakatifu, Mwana wa Mungu. Sikia nikuambie, kilichompeleka Mariamu kwa Elizabeti ni kukimbia aibu. Anabebaje mimba ambayo hana mume, si ndio? Utaonekanaje na jamii leo hii katika familia yangu? Labda mimi nionekane nina mimba, labda mimi ni binti, wazazi wangu waniulize kwamba hiyo mimba umeileta wapi, niwaambie eti kwamba ni mimba ya Roho Mtakatifu. Alafu kumbuka, katika Agano la Kale mtu akionekana kwanza sio mimba tu amezini, walikuwa wanaenda wanawekwa katikati ya njia, wanapigwa kwa mawe au wanachomwa kwa ule mkuki au ule mti uliochongwa, wanauawa hadharani. Mariamu akaona nitaficha wapi aibu, nitawaambiaje? Hakuweza kurudi nyumbani kwa wazazi wake, alikimbilia kwenda kujificha kwa mtu sahihi. Biblia inasema baada ya kuambiwa hivyo akasema sasa naendaje? Kwa wadogo zangu hapana, kwa ndugu zangu hapana. Kwanza Yusufu atanielewaje? Ameniposa, sijakaribiana naye. Katimka, kaenda kujificha kwa Elizabeti, kwa mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Msifikiri kwamba alienda tu kwa Elizabeti. Biblia inasema nini? Kama mnafikiri alienda tu kule, angalia mstari ule wa wangapi ule? Mstari ule wa 56 anasema Mariamu akakaa naye kadri ya miezi 3, kisha akarudi nyumbani kwake. Akaenda kutulia, akaenda kutafuta mahali pa sahihi pa kuendelea kuatamia hili jambo. Hili jambo ni la Mungu kweli. Jamii itanielewaje? Jamii itanichukuliaje? Angeweza kwenda nyumbani akamwambia wazazi wake, akamwambia una kichaa. Hata leo mtoto wako akija akikwambia eti nina mimba nimeipata kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, si mtamwambia ni kichaa? Wakakaa kule, na wakati huo na Elizabeti naye alikuwa amebeba mimba ya Yohana Mbatizaji ambaye alimpata kwa maono kule kanisani, ambaye ndiye alimtangulia Yesu kumtengenezea njia. Kwa hiyo angalia, watu wenye vitu vinavyofanana wanatembea kwa pamoja. Hata watu wanasema mnawezaje kutembea pamoja msipopatana? Wakati Mariamu anaenda kwa Elizabeti, Mungu ameshamfunulia Elizabeti kitu ambacho nini Mariamu amekibeba tayari, ambacho atakibeba. Anasema imekuwaje hata Bwana, mama wa Bwana wangu, mama wa Bwana wangu akanijia. Alijuaje kwamba Mariamu ni mama wa Bwana wake Yesu? Kwenye ulimwengu wa roho ameshaambiwa. Na ukisoma pale, baada ya kupashana hizi habari, Mariamu anafungua moyo wake, anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana, Na roho yangu inamfurahia Mungu wa wokovu wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa hiyo kule kwa Elizabeti alipata huko uhakika wa hiki alichoambiwa na malaika, kwa sababu Elizabeti anamwambia imekuwaje hata mama wa Bwana wangu Kanijia? Bwana Yesu asifiwe. Akakaa kule miezi mitatu. Na Biblia hakuna mahali nimesoma ikaniambia kwamba ndugu zake walimtafuta. Labda aliwapigia simu akamwambia, jamani mimi msinitafute, kuna jambo naliatamia. Nini ninachotaka kukuambia? Mimi nilikwambia juzi, kama sio juzi ni jana, nikakwambia sisi tuko watatu ambao tunabebana, si ndio? Ukiwa na jambo lako unakimbilia wapi? Una mtu sahihi wa kuweza kwenda kwake? Si unaona ninawaambia, nawafundisha kupitia Biblia. Una mtu sahihi wa kwenda kukaa kwake, mwambie leo nakaa kwako wiki, nitafakari hili jambo, nitafakari hii changamoto. Na ukiangalia pale hakuna mahali popote Elizabeth alisema oh, Mariamu amekuja kukaa kwangu kwa sababu kuna taarifa amepewa hivi na hivi. Alimtunzia siri mpaka malaika anapomwambia Yusufu, Yusufu usiogope kumchukua Mariamu mkeo kwa sababu mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akaenda kukaa kule miezi mitatu. Elizabeth akaendelea kumtia moyo. Kwa nafikiri walikaa kule tu wakipiga story. Inawezekana walikuwa wamezamia kwenye maombi, wanamuuliza Mungu hili jambo lisije likatuletea aibu kama wanawake. Wote wamebeba kitu cha Mungu. Elizabeth amembeba Yohana Mbatizaji atakayemtangulia Yesu kumtengenezea njia. Yesu amebeba wokovu wa ulimwengu wote. Watu wanaofanana, ndege wanaofanana wanaruka kwa pamoja. Ukiona wewe una mtu unasema ni mtu sahihi, ukamwambia kuna jambo tunapitia, kesho tufunge, akakwambia, akakutolea sababu, kesho kutwa akakutolea sababu, haya kesho kutwa tutoe sadaka maalum tusukume ili jambo, akakutolea sababu, achana naye, tafuta mwingine. Achana naye, tafuta mwingine. Mtu sahihi kwa majira sahihi, mnaendana pamoja. Kuna wakati mwingine unaweza ukakuta unawaza watu au uko mahali mko mnataka kuomba, ukasema sasa tuimbe, ukaanza nina haja na, yani mkaanza kwa pamoja. Wewe unafikiri ni kitu tu cha kawaida. Roho Mtakatifu ameshawaunganisha katika ulimwengu wa roho, maana mmebeba kitu kinachofanana. Mnakuta mnaanza wimbo unaofanana. Au unamwambia leo tusimamie mstari gani? Wewe unataka kusema labda Ayubu 22:29. Unakuta naye anakuambia na mimi ndio huo huo. Jua kwamba huyo ni mtu sahihi katika ulimwengu wa roho, ni mtu sahihi wa kumshirikisha maombi yako, mahitaji yako, mipango yako. Mkiomba mnavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lingine nitakusimulia tu, mengine nitakutajia, utaenda kusoma nyumbani kwa ajili ya muda wetu, tupate dakika kama 5 hivi za kuomba. Utaenda kusoma pia habari za wapelelezi wale waliotumwa kwenda kupeleleza na Yoshua kule ambako walitakiwa kwenda kumiliki. Mtu sahihi katika ule mji aliyewaficha wale wapelelezi wasiuawe ni kahaba aliyokuwa anaitwa Rahabu. Watu walikuwa wanamuona ni kahaba, ni malaya, lakini aliweza kuficha watu wa Mungu. Na Mungu hakuwatuma kwa mtu mwingine, aliwatuma kwa kahaba. Na kahaba huyo anakuja kutajwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu ukisoma katika Mathayo 1. Utasoma hayo katika Wafalme, katika Yoshua mlango wa 2 mstari wa 1 na kuendelea. Lakini utasoma tena habari za kijakazi mmoja aliyepeleka habari sahihi kwa Naamani. Naamani alikuwa na ugonjwa, alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa, lakini katika ule mji hakuna aliyemponya mpaka alipoinuka kijakazi wa nyumbani kwake, mfanyakazi anayedharauliwa, ambaye wanakuwa wa kwanza kuamshwa, wanakuwa wa mwisho kulala, hawali na sisi mezani, anamwambia Naamani, nenda Israeli, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kukuponya. Na Naamani akaenda kule na Elisha akamweleza kitu atakachofanya apone. Utasoma hayo katika Wafalme wa Pili 5:1 mpaka 8. Alafu kuna watumishi katika Agano Jipya, nyaraka za Paulo. Alikuwa na marafiki wengi, alikuwa na watu sahihi. Paulo alipokuwa anahubiri Injili alikuwa na akina Timotheo, akina Barnaba, akina Kornelio, akina nini. Utasoma hayo katika Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 49, Matendo ya Mitume 14:1 mpaka 18 na Matendo ya Mitume 16:1 mpaka 2.
Na mengine. Utakuta wengi, kuna watu alikuwa na wanawake sahihi, akina Priska, akina Akila, ukisoma katika Timotheo, waliomhudumia walikuwa ni watu sahihi kabisa kwa akina Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kumalizia leo, endelea kumshukuru Mungu, kumwambia najua kwamba maombi niliomba Jumatano nikatoa na sadaka, hakika utaniinulia watu sahihi. Twende mbele za Mungu kwa dakika hizi 5. Twende kumkamilisha, kumwambia Mungu asante kwamba utatuinulia watu. Kamata tena sadaka yako, hebu sogea hapa mbele kwa dakika hizi tusizipoteze. Kimbia mbele tuombe. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu nakuhitaji Baba, vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia Yesu, Yesu Baba nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Imani ni kibebeo cha kupokea yale unayoyaomba. Amen. Kwa hiyo tunapoenda kuhitimisha, hata kama hujaona dalili, wewe mwambie tu Mungu, ninajua kwamba utatenda. Biblia inaniambia katika Isaya 55 kama sijakosea, anasema njia za Mungu sio njia zangu, wala mawazo ya Mungu sio mawazo yangu. Alafu katika Yeremia anasema ninawawazia mawazo yaliyo mema. Mungu ataenda kutujibu. Mungu ataenda kutuinulia watu sahihi, majira sahihi, kwa wakati sahihi. Inua sadaka yako, sema tena maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja tena mbele zako. Wewe ni mkamilifu. Wewe unasikia maombi. Wewe sio kiziwi. Isaya ananiambia sikio lako sio zito, wala mkono wako sio mrefu. Ee Mungu, nisikie tena siku ya leo, nisikie tena siku ya leo, niinulie kazi sahihi, kazi sahihi, majira sahihi, nyakati sahihi, kwa ajili ya haya mambo yangu na hizi haja zangu nilizozileta mbele zako anzia Jumatatu, za kifamilia, za kiuchumi, za kibiashara, za kiafya. Yesu, sawa sawa na yule mwizi pale msalabani alipokuomba umkumbuke. Yesu, nikumbuke leo. Mwambie Mungu akukumbuke. Omba mtu wa Mungu, usinyamaze. Kuna eneo unahitaji Mungu akukumbuke. Mimi sitaweza kulijua, hata mimi ninalo eneo nalohitaji Mungu anikumbuke. Litaje, liseme, litaje, ndiyo litaje. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, sikia maombi ya watoto wako e Bwana, wakumbuke tena leo siku ya Friday, tukafurahie Bwana, tukapokee majibu katika madhabahu yako ya mbinguni. Sawa sawa na ile Zaburi ya 20 mstari wa 3 na wa 4, ukatupelekee msaada kutoka patakatifu pako Bwana. Tunaomba msaada, tumekwama Mungu, tumekaa mavumbini, msaada wa kutoka, msaada wa kutoka. Mwangalie baba huyu, mwangalie mama huyu, mwangalie kijana huyu, mwangalie msichana huyu, mvushe e Bwana, mvushe e Bwana, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, kama ulivyompigania yule mfalme katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 3 kule mwishoni alimtoa mtoto wake kama kafara, vita ikaisha. Sisi tunayo sadaka ya damu ya Yesu, na sadaka hii vita ikakome katika uchumi wetu, vita ikakome pale ofisini, vita Kakome kwenye kazi zetu, pale nyumbani, afya yangu e Bwana. Omba, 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 usichezee nafasi unapopewa nafasi. Litaja hilo jina, litaja hilo tatizo, taja hiyo shida, mwambie Mungu akukumbuke. Sawa sana yule mwizi pale msalabani alimwomba Mungu akamkumbuka. Ndiyo, Mungu yuko hapa kukusikia. Taja, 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 taja. Mungu anasikia sana maneno yetu na sauti zetu. Mbembeleze, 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 mwambie nimenyenyekea kwako. Katika kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 anasema mstari wa 6, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mungu atakuinua tena, Mungu atakukweza tena, Mungu atakuinua. Kata hivyo vipingamizi, kata hizo miungu ya mababu, piga, kataa, piga, haribu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, wapige, wapige, wapige kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Akupeleke msaada. Mwambie Mungu akukumbuke kama alivyomkumbuka Samsoni. Samsoni alipokuwa anataka kwenda kucheza, aliomba kuegemea kwenye nguzo, akamwambia Mungu, mara hii tu, mara hii tu Mungu. Na Mungu alimrudishia nguvu, akafa na watu wengi. Biblia inasema wakati wa uhai wake hakuua watu wengi kama ile siku ya kufa kwake. Mwambie Mungu mara hii tu, sema mara hii tu, nikumbuke tu leo Bwana, tarehe ya 12, tarehe ya 12 mwezi wa 7, namba zote ni kamilifu. Mwambie Mungu mara hii tu, kwa sadaka hii, kwenye madhabahu hii, siku ya leo Bwana, jua la leo, mara hii tu Bwana, kama ulivyowakumbuka watu mbalimbali kwenye Biblia. Kwa jina la Yesu muombe Mungu akukumbuke, akutoe kifungoni kama Yusufu, akutoe. Chomoka toka, chomoka toka, chomoka toka, chomoka toka, chomoka toka, chomoka toka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiri maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimetoka, nimetoka, sipo tena kurudi nyuma. Sema nimetoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shukuru Mungu kwa maneno yako. Sante Yesu, tumetoka, tuna watu sahihi, tuna nyakati sahihi. Utukufu na heshima na adhama ni vya kwako Mungu. Na kataa roho ya malipizi na visasi kwenye siku ya leo, kwenye vyombo vyetu vya usafiri, kwenye safari zetu, kwenye vyakula, kwenye mipango yetu, nyumbani kwetu, kwa wazazi na watoto wetu. Tunajifunika na damu ya Yesu inayonena mema na ule ukuta wa moto sawa sana Zakaria 2:5. Yesu, asante kwa kuwa utaenda kuwainua tena katika jina la Yesu. Haleluya. Pokeni baraka ya Bwana, naamini kwamba imekuwa katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinue uso wake akupe amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Temboni Lutheran TV, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ibada ya siku ya leo ya Ijumaa. Ni ibada ya Morning Glory na ilikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapo ushirika wa Temboni tukikuletea kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV. Nipende kukushukuru kwa kuwa pamoja na sisi asubuhi ya leo, lakini kipekee pia niendelee kukukaribisha tena siku ya Jumatatu. Mungu akiendelea kutupa neema, basi tukutane kuendelea kufuatilia ibada hizi za Morning Glory, na ni ibada ambazo zinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 asubuhi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi ambaye tumekuwa naye wiki nzima, ametulisha neno la Mungu mahali hapa na amefanyika baraka kwetu. Lakini kipekee zaidi ni kushukuru wewe ambaye ulitenga muda wako kufuatilia ibada hii kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV. Naamini kipo kitu ndani ya somo hili tangu ile siku ya Jumatatu, wewe ambao ulitufuatilia, naamini umekuwa na mfululizo mzuri wa mafundisho ambayo yameendelea kukujenga wewe. Mungu akubariki na nikutakie Ijumaa njema na yenye baraka mahali popote pale ulipo duniani. Lakini pia nikukumbushe kuwa Jumapili tutakuwa na ile sadaka ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miezi sita, ule mwezi wa kwanza mpaka kufikia mwezi wa sita, na tumekwenda kuugawa mwaka huu wa 2024 nusu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tumekuwa na mambo mengi, matukio mbalimbali kwenye familia, kanisa, lakini pia kwenye taifa, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake, na ameendelea kutuonekania tangu ile Januari mpaka kufikia mwezi wa sita, na tumekwenda kugawa mwaka huu wa 2024. Hivyo kwenye zile ibada zetu zote mbili, ya kwanza pamoja na pili, tutakuwa na ile sadaka ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miezi yote sita ambayo tumekuwa nayo ndani ya mwaka huu wa 2024. Lakini pia kuendelea kuiombea miezi sita ambayo tumekwenda kuianza mpaka tutakapokamilisha mwaka huu wa 2024, na yale malengo ambayo tumekwenda kuyaweka, naamini kabisa Mungu ni mwaminifu mpaka tutakapoenda kukamilisha mwaka huu. Hivyo nipende kukukaribisha wewe Ndani ya ile siku ya Jumapili tuweze kushirikiana katika sadaka hiyo ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miezi yote 6 ambayo tumekuwa nayo. Mungu akubariki na nikutakie siku njema na yenye baraka mahali popote pale ulipo duniani. Amen.